Popote pale ulipo na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema maamuzi kiongozi wa imani, na tumezungumza mambo kadhaa wiki yetu ya pili, kipindi chetu cha pili hichi. Kwa hiyo kama hukuweza kusikiliza kipindi hasa kipindi cha jana, pia tafadhali fanya namna hiyo ili uweze kusikiliza, ili uweze kupata picha, uweze kupata mwelekeo wa kile ambacho tunakizungumza. Kumbuka tunataka tuangalie maamuzi yetu yanaathiri vipi imani zetu inapokuja kwenye swala zima la fedha na uchumi. Maamuzi yetu ama maamuzi yangu yanaathiri vipi imani yangu ama utendaji kazi wa imani yangu inapokuja katika swala zima la eneo la fedha na uchumi. Ni eneo ambalo tunahitaji kulizungumza, eneo ambalo tunahitaji kulijadili. Watu wengi wanaogopa, wamekuwa wanaona aibu kuzungumza eneo hili, lakini ndio eneo ambalo linaleta shida kuliko maeneo mengine yote. Kama kuna eneo ambalo ibilisi yuko busy akipambana na kanisa ni katika eneo la fedha na uchumi. Anapambana na kanisa kuliko hata kwenye magonjwa, kuliko maeneo mengine yoyote, isipokuwa ni katika fedha na uchumi. Kama kuna kitu ambacho ni nambari moja kinacholeta migogoro na sintofahamu katika ndoa za Wakristo na hata ndoa za watu wa duniani ni eneo la fedha na uchumi. Ni chanzo cha mgogoro, ni chanzo cha malumbano, chanzo cha ugomvi. Kwa hiyo dawa yake nini? Dawa yake ni kujifunza kanuni za ufalme wa Mungu, tuelewe jinsi ambavyo mambo yanafanya kazi, tuweze kutumia imani zetu na kwa maana hiyo kuleta matokeo ambayo Mungu alikusudia. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunataka tuzungumze. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na pia tuna mafundisho yanapatikana kwa njia ya sauti katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Namba ni 0789500242, 0789500242. Kwa hiyo ukituma ujumbe ukasema niunge, tutakuunganisha. Nitoe shukrani kwa ajili ya wote wanaoshiriki katika kuhakikisha kazi inasonga mbele, iwe ni kwa kuhamasisha wengine, iwe ni kwa kufanya maombi, au iwe ni kwa kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tumekuwa tukiangalia Wakorinto wa kwanza 2 mstari ule wa 4 hadi wa 5. Tusome mara moja alafu tutapiga hatua. Anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo kama unakumbuka nilikueleza kwamba hekima ya wanadamu tuliona kufuatana na Yakobo 3:13-16 na Mathayo 16:21-23. Hekima ya kibinadamu ni ushetani. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Yesu, ni maneno ya Biblia. Na kwa maana hiyo basi anasema ama imani yangu itakuwa imejikita katika hekima ya kibinadamu ambayo ni ushetani, ama imani yangu itakuwa imejikita katika nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu maana yake ni kwamba habari njema inayomhusu Kristo, ufalme wake na kile alichokifanya. Tuko sawa? Sasa kipindi kilichopita nilijaribu kukuonyesha katika Yohana 17 mstari wa 14 hadi wa 16, Bwana Yesu anafanya maombi kwa Baba. Anasema kwamba lile neno lilonipa nimewapa, ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao sio wa ulimwengu huu kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Na nikaenda mbali nikaanza kukuonyesha jinsi ambavyo of course Biblia inazungumza kwenye Petro wa kwanza 2:9 na kwenye Wakolosai 1:13 kwamba Mungu ametuokoa akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika nuru yake ya ajabu. Na kwa maana hiyo, pamoja na kwamba tuko hapa ulimwenguni, sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Hilo ni la muhimu sana ukalishika. Ni la muhimu sana ukalielewa kwamba tunaishi hapa duniani, tunaishi hapa ulimwenguni, lakini sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Na tukasema kama ulimwengu unatuchukia sisi watu ambao tumeokoka, tumezaliwa mara ya pili, basi ni dhahiri mfumo wa fedha na uchumi wa ulimwengu pia unatuchukia. Na kwa maana hiyo lazima tuwe smart, lazima tuwe wajanja, lazima tuwe werevu, lazima tuwe na hekima, tujue namna ya kuishi.
Vinginevyo tutapata shida. Na ndio maana Bwana Yesu alisema kitu kimoja tena nikakuonyesha kwenye Luka 16 na mstari ule wa 8. Luka 16:8. Anasema hivi. Anasema yule bwana akamsifu, ni Bwana Yesu anaongea. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Kwa Bwana Yesu anasema kwamba wana wa ulimwengu huu, ulimwengu ambao tuliona kama unakumbuka jana kufuatana na waraka kwanza Yohana 5:19 kwamba uko chini ya mwovu, uko chini ya ibilisi. Tukaona pia katika Waefeso 2 mstari ule wa pili kwamba watu wote ambao hawajazaliwa mara ya pili, mkuu wa ulimwengu huu, mfalme wa ulimwengu huu, mkuu wa anga anatenda kazi ndani yao. Sasa Bwana Yesu anasema hawa wana wa ulimwengu huu ambao wako chini ya utawala ama wako chini ya ushawishi wa ibilisi, anasema kwamba ni werevu katika mambo yao wenyewe kuliko nani? Kuliko wana wa nuru walivyo werevu katika ama walivyo na busara katika mambo yao wenyewe. Kwa lugha nyingine, wana wa ulimwengu huu wana hekima, wana ujanja, wana maarifa, wana namna ya kucheza na mfumo wao, kucheza na system yao, kuweza kuishi kuliko ambavyo wana wa nuru ambavyo wana hekima, wana busara, wana uelewa wa kucheza na system yao ambao ni katika ufalme wa Mungu. Tunakuwa na sawa sawa. Sasa kwa sababu hiyo, ninapojaribu kuishi maisha yangu kwa kufuata hekima ya kibinadamu, lazima nipate matatizo. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya binadamu ni kwa ajili ya mfumo wa ulimwengu huu ambao uko chini ya ibilisi. Na mimi ni tofauti. Mimi natakiwa kuendesha maisha yangu kwa kufuata nguvu ama kwa kutegemea nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu tumeona ni habari njema inamhusu Kristo. Warumi 1:16, sione haya Injili kwa maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo kwenye kufanya kwangu maamuzi basi, kwa kuwa neno linasema kwamba chochote utakachoamua kitafanikiwa, mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo natakiwa msingi wa mimi kufanya maamuzi iwe ni habari njema. Msingi wa mimi kuendesha maisha yangu iwe ni habari njema. Sasa baada ya kusema hivyo, nataka tusogeze hichi kitu kidogo. Maana yake swali linakuja, nasema okay, kama naishi katika ulimwengu ambao mimi sio sehemu ya huo ulimwengu na ulimwengu ambao unanichukia, natakiwa nienendeje? Natakiwa nifanyeje niweze kuishi maisha ya ushindi? Kwa sababu hilo ndio swali la msingi ambalo liko mezani sasa. Sasa kumbuka, anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Tuliliangalia hilo wiki iliyopita kwamba swala la mimi na wewe kuishi kwa imani sio swala la hiari, ni asili yetu, ni lazima. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waibrania 11:6. Na kila tendo lisilo la imani ni dhambi, Warumi 14:23. In fact, kama hujapata kitabu cha Imani Makini, hakikisha umepata nakala ya kitabu cha Imani Makini, maana yake nimezungumza hayo mambo. Ni muhimu ukapata nakala yako ukapata maarifa. Sasa nisikilize. Kwa hiyo nafanyaje? Kwa either imani yangu itakuwa imejikita kwenye hekima ya kibinadamu ambayo ni ushetani, ama imani yangu itakuwa imejikita katika nguvu za Mungu ambao jana nilikwambia ni ufalme wa Mungu. Kwa kunini? Kwa kufanya maamuzi sawa na kusikia habari njema. Baada ya kusema hayo, twende tupige hatua, twende kwenye Mithali. Kwa sababu tunaangalia habari ya maamuzi sasa. Kwamba ya Ayubu 22:28 amesema chochote utakachoamua kitafanikiwa. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Mithali 3, tupanue wazo la Wakorinto, alafu mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Mithali 3 na mstari ule wa 5 hadi wa 6. Mithali 3:5 hadi 6 anasema hivi: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Sasa neno tumaini halikai vizuri, sio tafsiri nzuri sana, kwa sababu kwa Kiingereza huo mstari nikisoma kwenye New King James Version mstari wa 5 anasema trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Trust ni zaidi ya kutumaini. Kutumaini sio trust. Sijui kwa nini mtafsiri hivyo, inanipa shida. Lakini nadhani trust ni kuamini, trust ni kutegemea, trust ni kuamini, trust ni kutegemea.
Sijui ananielewa. Ninaposema don't trust him, maana yake usimwamini huyo jamaa. Kwa hiyo hebu tuondoe neno tumaini alafu tuingize neno kuamini. Sawa? Tuondoe neno tumaini tuingize neno kuamini. Kwa hiyo mstari wa 5 na wa 6 ungesomeka hivi: muamini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Ama badala ya kutumia neno muamini, tungeweza kusema kutegemea. Kutegemea. Tungeweza kusema kwamba mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Kwa hiyo anasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Umeiona kitu? Kwa hiyo ina maana tukirudi kwenye neno letu, kumtegemea Bwana kwa moyo ama kumwamini Bwana kwa moyo. Sasa kama unaandika, andika hii. Maana yake ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu. Nitarudia tena. Kumtegemea Bwana kwa moyo wako ama kumwamini Bwana kwa moyo wako ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Bwana ama neno la Mungu. Kwa hiyo ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake, hiyo inaitwa kumwamini Mungu kwa moyo ama kumtegemea Mungu kwa moyo. Sasa swala la imani, imani siku zote inafanya kazi katika moyo. Imani haifanyi kazi katika akili. Na kwa maana hiyo nitakapofanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu, basi automatically inanisababisha mimi niwe katika imani. Na hiyo imani yangu itakuwa katika neno la Mungu. Sasa hili neno la Mungu nataka tubadilishe kidogo. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo ama habari njema, ujumbe unaomhusu Kristo. Kwa hiyo badala ya kusema neno la Mungu tu, kwa kuwa tuko katika Agano Jipya, tungeweza kusema basi kumtegemea Mungu kwa moyo ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema. Na ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, kumbuka habari njema inamhusu Yesu Kristo, Warumi 1:16, lakini pia habari njema inahusu ufalme wa Mungu ukisoma Marko 1:15. Kwa hiyo ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, maana yake ni kwamba hiyo inaitwa kumtegemea Mungu kwa moyo wangu. Na kwa kuwa sasa nimefanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, maana yake ni kwamba ninategemea nini? Nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ina maana imani yangu inakuwa imejikita katika nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anasema sionee haya injili, habari njema, kwa maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kwa hiyo kila habari njema inaposikika mahali na nitakapofanya maamuzi, okay, niseme hivi, kila mara habari njema inapozungumzwa mahali, iko nguvu ya kuokoa, iko nguvu ya kuponya, iko nguvu ya kufungua, iko nguvu ya kufanikisha, iko nguvu ya kustawisha, iko nguvu ya kutajirisha, iko nguvu inayokubaliana na kile ya kusapoti na kuunga mkono kile ambacho kinasemwa na hiyo habari njema. Kwa hiyo naposema napofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, maana yake ni basi imani yangu inakuwa imejikita katika nguvu za Mungu. Nitarudia tena. Ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, basi imani yangu inakuwa imejikita katika nguvu za Mungu. Kwa lugha nyingine, ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, basi imani yangu inaruhusu ufalme wa Mungu kuleta udhihirisho wa hicho ambacho kimesemwa na habari njema. Tarudia tena. Ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, basi imani yangu inaruhusu ufalme wa Mungu kuleta matokeo sawasawa na hicho kilichozungumzwa katika habari njema. Kwa hiyo ni kwa upande mmoja. Kwa hiyo anasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kutegemea akili yako maana yake anazungumzia akili yako wewe kama binadamu. Na tunafahamu akili yako wewe kama binadamu maana yake ni kwamba mawazo ya kibinadamu ni mawazo ya kidunia na ni mawazo ya nini? Ya kishetani. Kwa hiyo unaona tena ile swala kwenye Wakorinto wa kwanza 2:5 linarudi tena, kwamba imani yenu ijikite katika nguvu za Mungu na wala isijikite katika hekima ya kibinadamu. Kwa nini hekima ya kibinadamu ni ushetani? Kwa hiyo anasema ninapotegemea akili zangu badala ya kutegemea neno la Mungu, then ina maana imani yangu itakuwa katika hekima ya kibinadamu, na kwa maana itakuwa imeweka msingi katika ushetani. Unaiona hiyo? Sasa anaendelea anasema hivi. Anasema Mstari wa tuko 5 na 6 ule. Kwa anasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. 6 anasema katika njia zako zote, katika njia zako zote, katika njia zako zote, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye, katika njia zako zote mkiri yeye. Sasa wanaposema mkiri ina pointi, lakini ina miss kidogo. Tukasoma kwa Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema anasema hivi: mtegemee Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyoosha njia zako. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo. Acknowledge him, recognize him, take note of him. Mtambue Mungu kwamba ona mkono wa Mungu, tambua ushiriki wa Mungu, tambua ushiriki wa Mungu katika kila ufanyalo. Sasa natambuaje ushiriki wa Mungu katika kila nifanyalo? Natambua ushiriki wa Mungu katika kila nifanyalo kwa nini? Kwa kurudi pale kwamba nafanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu. Nafanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema. Ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, na habari njema inaweza ikawa inahusu ufalme wa Mungu, inaweza ikawa inamuhusu Yesu Kristo na kile alichokifanya, basi maana yake ni kwamba sasa inasababisha imani yangu iruhusu iingize kazini nguvu ya Mungu ama ufalme wa Mungu kuleta matokeo ya hicho ambacho nimekiamini. Na kwa maana hiyo ninapofanya maamuzi sasa kwa kukubaliana na habari njema, kukubaliana na neno la Mungu, hiyo inakuwa ni kwamba nimemtambua Mungu. Kwa lugha nyingine, anaposema nimtambue Mungu katika njia zangu zote ama katika mambo yote ninayoyafanya, maana yake ni kwamba kabla sijafanya maamuzi yoyote natakiwa nijiulize neno la Mungu linasemaje? Mungu anasema nini kuhusiana na hili jambo? Sasa kuna wengine anasema mimi sauti ya Mungu no, neno nalijua. Nenda kwenye neno. Neno la Mungu ndio neno lake. Biblia imejaa neno la Mungu. Kwa hiyo nenda pale kaangalia Mungu anasemaje kuhusu hiyo. Kwa hiyo anasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Biblia Habari Njema inasema mstari wa 6, umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyoosha njia zako. Kwa lugha nyingine, atafanikisha njia zako. Atafanikisha njia zako. Sawa? Atakuongoza kitu ambacho unatakiwa kufanya. Kwa kama unahitaji hekima ya Mungu, kama unahitaji nguvu ya Mungu, kama unahitaji mkono wa Mungu, anza kumtambua katika kila ufanyalo. Sasa nikuulize, ana nafasi kiasi gani katika maisha yako? Kwa mfano, unajua hivi vitu, je, tupige story kidogo. Na watu wanalia sana kwenye fedha na uchumi, lakini nikuulize, huyu Mungu ana nafasi kiasi gani katika hilo eneo? Kwa sababu ni dhahiri tumeona wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili, uko katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao unakuchukia, ulimwengu ambao uko chini ya Ibilisi, na Ibilisi ni adui yako. Kumbuka hatujazungumzia kwamba ana mamlaka, tumezungumzia uko chini ya ushawishi. Tulisoma kwenye waraka wa kwanza Yohana 5:19, tukasoma pia kwenye Waefeso 2 mstari wa 2. Na kwa maana hiyo, namna pekee wewe ambavyo unaweza ukaishi kwa ushindi, ukaishi kwa mafanikio, ukaishi kwa ustawi hapa duniani, ni kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia wewe. Na ili ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi kupitia wewe, basi unatakiwa ufanye maamuzi kwa kukubaliana na habari njema. Na unapofanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema, basi hiyo ndio kumtambua Mungu katika njia zako zote. Na kwa maana hiyo Mungu anaangazia njia zako, Mungu ananyoosha njia zako, Mungu anakuongoza katika njia sahihi ya kwenda. Sijui kama umenipata mpaka hapo rafiki. Okay, tena taratibu. Kuna wengine, na nishasemaga huko nyuma, ngoja nirudishe tena, labda kama wengine hawakuwahi kusikia. Unakuta mtu labda yuko Dar es Salaam, alafu anafanya kazi na Dar es Salaam, au tunasema tutoe mfano Dar es Salaam, ngoja tuondoe Dar es Salaam. Okay. Tuchukulie huyu mtu yuko labda Dodoma.
Anafanya kazi Dodoma, na katika hiyo kazi labda mshahara wake ni shilingi milioni 1.5. Alafu yuko kwenye kanisa zuri pale Dodoma, linafundisha neno la Mungu vizuri, watu wanakuwa, watu wanaongezeka, watu wanamjua Mungu, watu wanaelewa mambo ya ufalme, na yeye mwenyewe amefaidika. Kanisa ambalo yeye alipokwenda kwenye lile kanisa, nakuta mke wake aliponea hapo, watoto wake walikuwa na magonjwa wakaponea hapo. Kwa gharama zote za hela ambazo kwa anazitumia kupeleka hospitali, haendi tena hospitali, kwa sababu sasa mafundisho yamemsaidia, hapotezi hela tena kwenye magonjwa. Tunakwenda sawa sawa? Anakuwa kiroho. Alafu huyu mtu anapata ofa ya kazi kwamba kuna kazi imejitokeza Mbeya, mshahara utakuwa ni shilingi milioni 2. Lakini Mbeya, hilo kanisa analolisali yeye haliko Mbeya, na wala huko Mbeya labda hakuna kanisa linalokaribia linalofanania hicho ambacho anakipata akiwa hapo Dodoma. Lakini anatakiwa afanye maamuzi. Je, anahama kutoka Dodoma kwenda Mbeya kwenye mshahara wa shilingi milioni 2, ama anabakia hapo hapo Dodoma? Sasa swali linakuja, kigezo cha yeye kufanya maamuzi kinakuwa ni nini? Je, ni kuangalia kipato cha fedha ambacho kinaongezeka ile shilingi 500,000, ama anaangalia hali yake ya kiroho kwanza? Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Unafanyaje maamuzi? Ndio hichi anachozungumza hapa kwamba mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri, mtambue yeye, naye atanyoosha njia zako. Kwa kama huyu mtu ni mtu wa rohoni na ni mtu ambaye anamtegemea Bwana kwa moyo wake wote, uwezekano ni mkubwa atasema jamani, hapana, hiyo kazi ya Mbeya mtanisamee. Kwa sababu anajua akienda Mbeya hatapata mafundisho kama anayopata hapo Dodoma, na kwa maana kiroho atadorora na familia yake itadorora, atarudi kwenye mkwamo tena. Kwa hiyo anasema hiyo nafasi hapana. Na kwa maana anaamini kwamba Mungu atamfungulia fursa kubwa zaidi, nzuri zaidi, either hapo hapo Dodoma ama kwenye sehemu nyingine ambako kutakuwa kuna kanisa. Ama basi wakati ingekuwa kama anaweza kwenda kuanzisha kanisa, angeenda kaanzishe kanisa. Unaelewa? Lakini mtu wa duniani angeamuaje? Angesema haleluya. Of course hawasemi haleluya. Angesema imeongezeka shilingi 500,000, mimi nakwenda zangu Mbeya kwa sababu 500,000 itanisogeza sana hii. 500,000 itasogeza project yangu kujenga nyumba. Kwa hiyo mimi naondoka. Kwa anafanya maamuzi kwa kuangalia fedha. Lakini mwana wa Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia neno la Mungu linasemaje. Anatanguliza hali yake ya kiroho kwanza kabla ya hali yake ya kimwili. Na kwa maana hiyo anamtegemea Mungu kwa moyo wake wote katika kufanya maamuzi. Na ili uweze kumtegemea Mungu kwa kufanya maamuzi, maana yake unafanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema. Inaweza ikawa ni ya ufalme wa Mungu, ama inaweza ikawa inahusu kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa sijui wewe unafanyaje maamuzi rafiki? Wewe unafanyaje maamuzi? Nini kigezo chako cha kufanya maamuzi? Msingi wa wewe kufanya maamuzi ni hekima ya kibinadamu ama nguvu za Mungu ambao ni habari njema? Kipi? Unaendeshaje maisha yako rafiki? Kumbuka, imani yako ikijikita katika hekima ya kibinadamu, maana yake umejitumbukiza katika maisha ya shetani. Na imani yako ikijikita katika nguvu za Mungu kwa maana ya habari njema, basi maana yake kwamba umejitumbukiza katika maisha ya Mungu. Sasa tuna Wakristo chungu mzima wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, lakini msingi wao wa kufanya maamuzi hawamtegemei Mungu na neno lake, wanategemea akili zao kila siku. Na ndio maana wako kwenye matatizo kila siku. Akielezwa kitu na hata akisoma kwenye neno la Mungu, kama hicho kitu akikubaliana na jinsi anavyofikiri, hakipokei, anakikataa. Na bahati mbaya, mfumo wa fedha na uchumi katika ufalme wa Mungu uko tofauti sana na mfumo wa fedha na uchumi wa ulimwengu huu. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Giza na nuru, tofauti kabisa. Na mpaka hapo tutakapojifunza namna ya kufanya maamuzi kwa kutegemea habari njema, bado tutaendelea kukwama. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.